Kujipatia utajiri.
Fanya kosa, swala la undugu halipo. Ukifanya kosa, umefanya kosa dhidi ya jamhuri. Kwa hiyo unapobaka, ujua na kushtaki ni jamhuri, na tutakushughulikia kwa mujibu wa sheria zilizopo.
Katika hatua nyingine, IGP Simon Sirro amezungumzia suala la uchaguzi wa serikali za mitaa ambapo amesema jeshi hilo limejipanga kuhakikisha uchaguzi huo unafanyika kwa hali ya amani na utulivu.
Kwa uchaguzi huu wa serikali za mitaa tumejipanga vizuri na vizuri sana, kwa mtu asije akawa na hofu. Lakini wale wachache ambao wanataka kuleta vinavyohusika, wanataka kuleta vurugu, sasa huyo ni wa kwetu, kwa sababu lugha yangu nasema kama unakwenda kwenye uhalifu, wewe ni mhalifu hivyo, na kudili kwa mhalifu sheria zipo, lakini wale waungwana nafikiri tutakwenda nao vizuri kuhakikisha kwamba uchaguzi utakwenda vizuri.
Akiwa katika wilaya ya kipolisi Makambako, kamanda IGP Sirro amekagua nyumba 20 za askari na kutoa tamko la ukamilishaji wa nyumba zingine za askari zilizopo wilayani Ludewa, huku mkuu wa mkoa wa Njombe Christopher Ole Sendeka akilishukuru jeshi hilo pamoja na waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola kwa kusaidia kutatua mgogoro wa ardhi uliodumu kwa muda mrefu baina ya wananchi wa eneo hilo na jeshi la polisi.
Imeleta bilioni 500, nyumba zimekuwa namna hii, si mnaziona waandishi wa habari? Sasa 1.3 bilioni hizo kituo hakijaisha. Haya, nyumba zenyewe ni maboma kama mnavyoyaona. Yeye of course nafikiri Nana atakuwa ananiangalia ninapozungumza hili, yeye mwenyewe awiwe tu na uzalendo aone kama ni halali kwa 1.3 bilioni. Wakati huo hata exchange rate ilikuwa tofauti, sio? Kwa hiyo fedha ilikuwa na thamani zaidi. Sasa kwamba wewe